Miraji, kwenye tukio la goli, lawama nyingi zinaenda kwa golikipa Metacha Mnata.
Umeona ndani ya dakika 2 Singida washalalamika zaidi ya mara 8. Ndani ya dakika 2 washalalamika.
Dakika kwenye ile tukio hilo hilo.
Umeona?
Ile mbona kama ilikuwa kona inatokea ipigwe ile.
Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja. Elekea wapi? Yule mwamba kwa timing zake alijua kabisa huyu Rupia ataika hapa huyu. Yaani alichomwambia Rupia, hii offside is offside. Hakuna mpira ambao utaingia kwenye kamba. Yusuf Kagoma mtu chuma alikuwa anamwambia Fabrice Ngoma, nenda kokote unapopajua wewe.
Mimi niko hapa.
Nenda kusalia chini yao kuna mwanamume mmoja anaitwa Kamala, mzee wa kazi chafu afu mzulumishi.
Alikuwa anaitwa Hamza, alikuwa katikati.
Umeona? Fabrice Ngoma kaenda juu kasimama kama sekunde 2 anasubiri mpira uje. Karudie ile.
Safu ya ushambuliaji ya Singida. Kwanza umeona Elvis Rupia.
Oh! Hey. Baba Rupia
Nahisi watu ya kwamba huenda Chasambi anatamani kucheza na Maxi Mpia Nzengeli.
Basi sawa, Mo kalisikia atamleta.
Mchezo ulikuwa ukiwakutanisha SBC au Singida Black Star dhidi ya SSC, yani Simba Sports Club, jana umetamatika baada ya kelele nyingi sana kabla ya mchezo kuahirishwa mara nyingi sana. Hatimaye tumeuona mchezo wa jana na mwisho wa siku Simba akiondoka na pointi 3 muhimu kutoka pale Liti Stadium Singida pale. Nimekuja kukutana na Miraji mara moja tuzungumze pointi 3 walizipata pataje pale Singida, lakini vile vile nikukumbusha kwamba zipo stori nyingi sana za Simba kufungia mwaka ambao jana ulikuwa mchezo pekee Simba akimaliza mwaka 2024 kuelekea 2025 atafungua na mchezo wa kimataifa ugenini. Kumbuka ya kwamba nilikutana na Miraji kwenye touchline ya Finest Online ambayo inakuletea vichwa vya habari vikubwa vya kimichezo. Huwa tunawezeshwa na wababe, wataalamu, mabingwa wa kukupa bima nchini Tanzania, MGen Insurance Company, ambao hawa wanakupa bima kulingana na changamoto tofauti ambazo unazipitia ikiwemo kifurushi ama bima kwa ajili ya vyombo vya moto. Hapa nazungumzia bajaji, pikipiki pamoja na magari, lakini pia iko bima kwa ajili ya makazi, iko bima kwa ajili ya ujenzi ambao ninyi mnaita bima kwa ajili ya wakandarasi, bima kwa ajili ya biashara, lakini vile vile bima kwa ajili ya kilimo inapatikana MGen, ambao hawa makao yao makuu yanapatikana Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini kupitia QR code hii pekee unaweza kuscan na kukata bima yako, wakati mimi na Miraji tunazungumzia mchezo wa jana, nipe nikupe, watu wanafikana maungoni. Ulikuwaje? Lakini vile vile usisahau kwamba mawakala wa MGen wanapatikana Tanzania nzima, visiwani Zanzibar pia, na kazi yao ni kukupa bima katika muda ambao unauhitaji, nikimaanisha wanafanya kazi masaa 24. Mkono wa kushoto tuko na Kauga Kanzu Classic ambao hawa wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume peke yake, ambao hawa wanapatikana makao makuu pale Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini Dodoma wanapatikana Masjid Gaddafi pamoja na Arusha Roho. Miraji Che Guevara, Simba wamefunga mwaka kwa mchezo dhidi ya Singida Big Stars, lakini mchezo huo unamalizika kwa goli moja peke yake, mkiwa mnaondoka na pointi 3 katika mchezo ambao umeahirishwa takriban mara mbili kama sikosei, lakini mwisho wa siku jana tumeona tamati yake na mmemaliza ngwe yenu ya kwanza mkiwa mnaongoza ligi pale juu mpaka sasa hivi.
Oyo.
Pointi 3 muhimu ambazo Fabrice Luamba Ngoma amekuleteeni Msimbazi. Kwanza, baada ya kukiona kikosi cha Singida, kukiona kikosi cha Simba, ulipata picha gani? Kabla mchezo wenyewe hujaanza, baada ya vikosi tu hivyo na vikosi kuna leo hapa kuna hii.
Matokeo yalikuwa yanakuja, yanakuja afu yanakataa, yanakuja yanakataa.
Hapo kabla ya mchezo hapo.
Yaani kikosi nilikipenda. Lakini sasa nilikuwa nasubiri utekelezaji, wachezaji wameamka vizuri, wana siku mzuri.
Ndio.
Ya.
Mimi nilitamani kumuona Elia Mpanzu akicheza na Kibu Denis, yani wakianza kikosi cha kwanza. Jana tumekiona kuna ladha tofauti umeipata tofauti na ile ambayo Kibu alikuwa anacheza peke yake au Mpanzu alikuwa anacheza peke yake.
Ya. Ladha umeiona. Singida tuliwaforce sana pembeni. Kwa sababu ukiangalia ule mchezo ulioisha tuliforce sana kupitia kati. Singida tuliwaforce kupitia pembeni, Kibu Dennis, Kibisawala alikuwa anatanua uwanja. Jean Charles Ahoua alikuwa anasogea. Fabrice Ngoma anasogea. Na ukija kuangalia vile vile Singida walikuwa na watu bora sana. Ukimwangalia kama Trabi, ukimwangalia kama nani Kennedy Juma, ukimwangalia kama Emolo, na ukimwangalia Metacha. Umeona hao ni wachezaji ambao unaweza kusema ni bora na ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo kwa ubora wa Mpanzu, kwa ubora wa Kibu Dennis, kwa ubora wa Jean Charles Ahoua, kulikuwa kuna bato kubwa. Alafu ukija kuangalia chini yao kuna mwanamume mmoja anaitwa Kamala, mzee wa kazi chafu afu mzulumishi.
Alikuwa anaitwa Kamara yule. Hichi kwanza kisiwachanganye watu, sio Kamara wa Simba.
Pande moja hivi, pande moja hivi, ngoma moja imeenda juu afu Mbavu, unaweza kusema mwamba ule mcheza mieleka.
Hapo hana hata mambo mengi.
Hapo ana mambo mengi.
Akichukua mezima.
Yaani anagonga afu ndo wa kwanza kumfuata refa analalamika sana. Mzulumishi yule. Kwa hiyo kwa kucheza, kwa kuanza kwa Kibu Denis, kwa kuanza na Mpanzu tulipata faida kubwa sana.
Mpanzu.
Umeona kutanua uwanja, naona na Singida timu yao kuitanua. Umeona na kucheza kwa kila engo, kucheza kati, kucheza pembeni na kucheza mbele zaidi. Ndio maana ukija kumwangalia Mukwala alikuwa anatokea kila upande. Kwa sababu gani? Timu ilikuwa inaondoka kila sehemu. Lakini timu kama ingekuwa tunatumia sehemu moja tupite, kama ile listi aloanza Mpanzu, umeona akaanza na Ladack Chasambi. Unaona tulipata tabu kwa sababu wote walikuwa na force kuingia ndani.
Kuingia ndani.
Ushanielewa? Na ukija kuangalia JKT nao wakatuforce vile vile tusipitie pembeni tuendelee kupitia ndani. Alafu wao wakana idadi nyingi ya watu. Ndio maana mchezo ulikuwa mgumu sana. Lakini angalia jana, umeona Kibisawala, Kibu Denis waliweza kuwaita pembeni wakina Kibde wakina Imoro. Ndio maana ukiangalia Imoro ndani ya dakika kama 27 28 tayari kashachukua kadi ya njano kutoka kwa Shomari Kapombe. Kwa nini Kapombe alikuwa anakuja? Imoro alikuwa pandi. Anapandaje? Umeona Kibu anakuja, Kibisawala anakuja, anapandaje? Ushanielewa?
Yaani huwezi ukapanda kama tunashambuliwa.
Uwezi ukapanda wakati unashambuliwa, watu muda wote wanakuja.
Muda wote watu wanakuja hivi.
Kibisawala anatanua uwanja, alafu anaenda anaufinya uwanja. Kibu Denis anatanua uwanja, alafu anaufinya uwanja. Jean Charles Ahoua anatanua uwanja, alafu anaufinya uwanja. Umeona Mukwala hakucheza kusema kama striker wa mwisho.
Kwamba nitasimama hapa nisubiri.
Kama vile Imamu tumsikilizie yeye tu. Ni mtu ambaye alikuwa anaondoka kila sehemu. Kila sehemu alikuwa anaondoka. Kwa hiyo sasa wale walikuwa hawaelewi. Umeona nani waondoke nani? Nani anakaa yani sehemu moja? Hakuna mtu anayekaa sehemu moja. Kila mtu anakimbia. Kati wanakwenda pembeni wanakwenda. Kwa hiyo tulipata faida kubwa pembeni na kati.
Miraji, kulikuwa kuna mchezo fulani ulikuwa unaendelea toka kipindi cha kwanza kinaanza. Ilikuwa gonga ni gonge, gonga ni gonge. Mimi kwa sababu ndani ya mechi moja zimetokea faulo 37 pande zote mbili. 37, yani ile refa anapuliza pia wekeni hapo. Pia tengeni hapo. 37, kitu ambacho sio kawaida kwa michezo mingi kutoa faulo nyingi kama zile. Nini kilichosababisha mpaka wakawa wanagonga? Ni kuwapunguzeni spidi, ni mchezo wao wa kawaida au ni gani aje?
Ni kutupunguza spidi, kutupunguza spidi. Kwa sababu Singida waliamini kabisa kwa ubora wa Simba. Umeona tukiacha game plan utakuja nayo, kitu kingine tukagonge. Tuwapunguze spidi, wanaweza wakapaniki. Umeona, na kisha paniki sisi tutakuwa kwenye ubora, umeona, wa kucheza. Wanaweza vile vile wasipaniki. Umeona, lakini hata kama hawajapaniki, watapunguza spidi ya kuja kwetu sisi. Unajua unaweza ukapaniki na spidi ukaongeza. Unaweza ukapaniki na spidi ukapunguza. Kwa hiyo walikuwa wanatarajia kimoja wapo lazima kitokee. Tupaniki tupunguze spidi au tupaniki tuongeze ubora. Ili wajue kabisa sisi tunaenda na mfumo gani. Kwa sababu ukizidisha ubora kwa muda mfupi wale wanaweza kwa kusoma kwa sababu wana wachezaji imara.
Kuna mchezaji wenu baada ya kuona zile naye akaamua kuanza, yule anafinyaga yule namba 21.
Nani? Yusuf Kagoma mtu chuma.
Anafinya.
Ile mashine.
Alafu kimya kimya.
Yaani yule hakutaka mazoea. Yule hakutaka mazoea. Yaani yule alikuwa anacheza kwa jinsi wewe unavyocheza. Yaani anakupokea jinsi utavyokuja ndo anakupokea wewe.
Ukinyosha.
Yaani ukinyosha kama bwana, sikiza Kagoma, hapa maufundi. Kagoma maufundi. Wewe Kagoma, yani vyovyote, Kagoma naye vyovyote.
Miraji, kwenye tukio la goli, lawama nyingi zinaenda kwa golikipa Metacha Mnata.
Ndio.
Lakini sio hilo tukio la goli peke yake. Kuna matukio mengi ambayo yalikuwa yakitokea, watu wengi walikuwa wanamnyoshea mkono Metacha kwamba ana uwezo wa kufanya kitu zaidi. Kwa nini amefanya kitu kama kile kwamba akatoka golini bila kuhakikisha? Lakini baadaye wao wakalalamika ya kwamba ile cross inapigwa, maana yake kona inapigwa, wakati Metacha anaenda kuifuata, Abdulrazak Hamza hakuruka.
Ndio.
Kwa Metacha akaishia pale pale kwa Abdulrazak Hamza kwa sababu alikuwa katikati ya yeye na Ngoma ambaye anapiga ule mpira, ikaonekana kwamba kazuiliwa.
Wala hajamzuia. Kwani mara kwanza alisimama wapi Hamza? Mara kabla ya kona alisimama wapi? Si pale pale.
Alisimama pale ndio.
Sasa kwa nini sasa ionekane faulo? Ya kuruka kwenye timing zake. Kajua kabisa huyu atajua mimi nitaruka, mimi siruki. Sasa kama umekuja umenivamia, nani kacheza faulo? Mimi nimekaa sehemu yangu. Kona imepigwa, mimi sijaruka. Wewe umetoka huko na mbio zako umekuja kunivamia. Nani kacheza faulo?
Alicheza faul ni yule aliyemvamia mwenzake.
Wao wadili na Metacha.
Wadili na Metacha.
Wadili na Metacha.
Sasa wadili naye kwa nini?
Goli kafungisha lile.
Ile kafungisha.
Kafungisha.
Lipo lingine ambao Kibu
Inakuwaje wewe kipa unatoka halafu una uhakika na unachokifanya? Kwa sababu magoli kama yale kipa ukitoka ujue kabisa ukatekeleze kile kilichokutoa golini, yani kilichokutoa sehemu yako mpaka ule mpira umeufuata.
kwenda kufuata pale.
Kashindwa ule mpira kuupiga konzi, umeona kwenda upande wa pili zaidi kaukosa. Sasa alaumiwe nani?
Hakufika kwa sababu Hamza alikuwa katikati.
Umeona Fabrice Ngoma kaenda juu, kasimama kama sekunde 2 anasubiri mpira uje. Karudie ile video.
Sekunde mbili.
Kasimama Fabrice Ngoma kama sekunde 2 hivi. Wanagombana Metacha na Black Hamza. Alafu Ngoma alipotulia, afu Fabrice Ngoma ndo akageuka wa.
Miraji, hata tukio la pili ambalo Kibu anatia chuma yake mle ndani.
Ile faulo, ile faulo, ile faulo.
Ile faulo kweli?
Kibu alianza kutanguliza mkono.
Alitanguza mkono.
Ile faulo.
Ah, okay.
Yaani akuruka tu yeye mwenyewe hivi, alianza kutanguliza mkono hivi. Kwa hiyo mkono Metacha ulikuwa kwenye paji lake la uso.
Wakati mchezo
Ile ni faulo. Lakini ukiangalia kwa video ya haraka, unaona moja kwa moja kati, ile ni faulo ya.
unaona goli mbona? Miraji kuna kipindi kocha wao nilikuwa namsikia anasema msimsikize refa, msimfuate refa. Yaani kama Singida waliamini refa yuko upande wenu, baadhi ya matukio ambayo alikuwa shatokea hapo kabla wakaona kabisa kwamba mbona kama hii yani tuna refa kama
Ile kauli mimi nimeisikia na nimependa kocha kuwarudisha wachezaji wake kwenye hali ya mchezo, kwa sababu mechi ilivyoanza tu umeona ndani ya dakika 2 Singida washalalamika zaidi ya mara 8. Ndani ya dakika 2 washalalamika zaidi, na wanagonga kweli, wanafika wanagonga, lakini washalalamika zaidi ya mara 8.
Dakika mbili.
Sio kama sisi tulikuwa tugongi, sisi tunagonga. Yusuf Kagoma kagonga sana, katembeza sana sumu.
Amezipiga. Kapiga mno.
Ushanelewa? Lakini ukija kuangalia ule mchezo, umeona kwenye yale matukio Singida ndo alifanya mengi kuliko sisi. Lakini mbona sisi tulikuwa tulalamiki?
Ah, wao shida yao ni kulalamika kweli.
Yusuf Kagoma kuchukua kadi, kachukua, anagonga, refa anamuita, anampa kadi yake.
Alichukua.
Lakini wao wanacheza alafu bado wanalalamika. Wanafungwa bado wanalalamika. Sasa lile goli unaenda kumfuata refa na lawama gani? Unataka kuniambia sio kona?
Ah, ile kona.
Sasa haya Metacha kafanywa nini? Wakati katoka sehemu yake bila kujua kabisa wapi anapokwenda na nini anaenda kufanya. Kashindwa kufanya kile kitu ambacho kilichomtoa golini kwake. Ngoma kaweka, unamfuata refa kwa shida gani? Refa alikuwa na shida zake. Kuna baadhi ya faulo walikuwa wanachezewa Singida, umeona alikuwa anachukulia nyepesi, ni kweli tunakubali. Na kuna baadhi ya faulo, si ndio, sisi tulikuwa tunachezewa, umeona refa anaeka, umeona, lakini tulikuwa tulalamiki. Chagamba, mimi sikufichi Chagamba, tusiongopeane. Wale Singida wasingeikewa ile ahadi, wasingecheza vile.
Kwamba singekelea hadi.
Ile milioni 50 ndio imewapagawisha. Kwa sababu suluhu kulikuwa kuna 30, ushindi 50. Ile ndio iliwachanganya. Ndio maana kila matukio walikuwa wanaonewa.
Afela sikukuu.
Chagamba, tusiongopeane. Sisi ligi yetu kwenye upande wa marefa tutalalamika sana. Tuna wiki karibuni 2 sasa hivi. Akicheza Simba Yanga lawama, akicheza Yanga lawama, akicheza Azam lawama. Azam juzi kashinda goli offside, ile goli la kwanza alopata Azam lile. Offside ujue lile. Ushanielewa?
Ndio.
Ni offside.
Offside.
Ushanielewa? Haya, angalia magoli ambayo juzi Yanga aloshinda 4, angalia penalti ya Dube. Ushanielewa? Kwa hiyo Chagamba, kwenye marefa sisi bado. Ndio maana unakuta Arajiga anasimama peke yake. Kila mechi ngumu achezeshe Arajiga. Inakuwaje mzee wangu?
Na bado yeye mwenyewe
Inakuwaje ligi namba 5 si namba 6 Afrika, refa tunamtegemea ni mmoja.
Miraji.
Arajiga kila mchezo mgumu. Arajiga, hii ni hatari. Kwa hiyo shida ya marefa, huo ni mwimbo.
Miraji.
Ndio maana hata lile goli Ibrahim Bacca alofunga la mkono, nikakwambia Chagamba tumekubaliana. Tumekubaliana. Lile ni go, tunaondoka.
Ni goli.
Ile risiti tunaitunza. Ile risiti inaweza kaja kutokea kwa Azam, inaweza kaja kutokea kwa Namungo, inaweza kaja kutokea kwa Simba, tutakumbusha. Baka aliweka, mbona mnalalamika?
Kamba hapo. Mkono wa Mungu.
Kwa hiyo ndo marefa wetu hao, ndo malanzimeni wetu hao. Kwa hiyo Singida walijitoa wenyewe kwenye mchezo. Sio kusema labda refa, umeona kwa marefa wetu labda alikuwa familia, wapo marefa familia, lakini kwenye ligi yetu marefa mwimbo wa taifa.
Miraji.
Yanga leo anacheza, utakuja kuniambia mimi.
Miraji. Tuizungumzie safu ya ushambuliaji ya Singida. Kwanza umeona Elvis Rupia.
Oh! Hey. Baba pia na Chikei. Hey. Ah! Mimi nilikwambia Chagamba, yule Rupia kufunga zile goli 7 hajabahatisha.
Abatishi.
Ushanielewa? Mimi sikufichi. Ubora wa Pinpin Kamara 30% au 40% jana kuchukua pointi 3.
Kwa on target alizopiga Rupia zile za hatari. Kama tungewaweka wale makipa wetu tunaojua sisi Mayebo, jana 2-1 au 1-1.
Jana lazima mngeruhusu.
2-1 au 1-1. Angalia ile eda. Hivi unajua Chagamba ni ngumu sana kujua mpira wa eda unaelekea wapi.
Hapa na hapa.
Yule mwamba kwa timing zake alijua kabisa huyu Rupia ataeka hapa huyu. Ndio maana unakuta ule mpira yeye alianza kufika kabla mpira hujafika. Chagamba zile timing za kipa. Angalia zile on target za mguu wake Rupia wa kulia alizoweka.
Kila chance moja alishinda mwenyewe Miraji.
Chagamba angalia, sio chance moja alishinda mwenyewe. Kuna ngoma moja ilikuwa offside, alipiga ndani lakini tayari Pilipili Kamara kasheka kwenye ubora wake.
Alikuwa shaichukua.
Yaani alichomwambia Rupia, hii offside sio offside, hakuna mpira ambao utaingia kwenye kamba. Hiyo halali sio halali. Hakuna mpira utaingia kwenye kamba. Chagamba,
Naam.
unapokuwa na wachezaji bora, kuna mechi mona wanatakiwa kila engo wacheze kwenye ubora. Jana kila engo mchezaji wa Simba alicheza kwenye ubora. Ushanielewa? Mwangalie Jean Charles Ahoua jana, kitu ambacho alikuwa anachotupa Chagamba, tunaongeaga kwenye makosa yake, lakini mwangalie sasa hivi anavyojikaza kwenye kukaba. Angalia anavyojikaza kwenye kukaba. Timu jana ilikuwa inakaba kuanzia juu mpaka chini. Mwangalie Kibisawala jana. Unavyofikiri Kibisawala alikuwa kama mwamvuli?
Alikuwa anarudi.
Yaani wewe ushaufungua uweke hivi tu? Hapana.
Alikuwa anaenda, anachukua mali
Alikuwa anaenda narudi na anagonga. Umeona anagonga anagonga.
Na mimi nimegundua kumbe anagonga na yeye.
Jana hiyo. Ndio maana nikakwambia Chagamba tuna mchezo mgumu mno. Mchezo umeanza ugumu nje ya uwanja, afu ukaenda ndani ya uwanja.
Miraji umemuona, tumzungumzie kidogo Kamara upande wa Singida Black Star. Umemchunguza vizuri?
Ile mashine. Yule mwamba ana kazi chafu afu mzulumishi.
Kazi chafu.
Afu mzulumishi. Yeye anagonga afu anamfuata refa. Hapana. Kajirusha.
Ila alikuwa na wazima kati.
Ushana yule Imoro yule, yani yule refa wangekuwa hana mapungufu. Emolo jana mechi alikuwa malizi. Kwa sababu kadi ya njano aliochukua Chikei. Emolo ali matukio kafanya kipindiko na kadi ya njano kamchezea faulo Shomari Kapombe.
Mawili.
Sijui unaelewa? Chikei alichukua kadi ya njano. Umeona kwa tukio la kwenda kumbatukia Lanzimeni wa pembeni, Chikei kafanya mara hizi kipindiko na kadi ya njano kamchezea faulo Shomari Kapombe.
Ndio, ndio. Wa pembeni. Mara mbili. Lakini Miraji kwenye ile tukio hilo hilo, ile mbona kama ilikuwa kona inatokea ipigwe ile.
Umeona? Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja. Sio kwa ajili ya Simba. Marefa wetu wana mapungufu mengi. Ushanielewa? Marefa wetu ndio maana nikakukumbusha mchezo wa Azam, mimi nilikuwepo uwanjani.
Wana mapungufu mengi. Na uliniambia ile.
Mimi nilikuwepo uwanjani. Ile game ya juzi, game ilikuwa kubwa sana. JKT na Azam. Angalia JKT bato aliotoa kwa Yanga, alitoa kwetu sisi Simba, alienda kutoa kwa Azam ingawa akachukua chuma tatu. Ushanielewa? Yakubu Selemani alionyesha kiwango bora sana alichocheza na sisi. Angalia mechi na Azam. Yaani unavyoona makipa wetu ndio na marefa wetu. Fabrice Ngoma yupo kwenye kiwango kutokana na mabadiliko ya Fadlu, wala tusiongopeane. Mabadiliko ya Fadlu. Sijui unanielewa? Mabadiliko anampunguzia majukumu Fabrice Ngoma.
Ya Fadlu.
Umeona Fabrice Ngoma majukumu yake aliyopunguziwa yeye, yani kwenye ukabaji ni mara chache mno kuliko kwenye uchezeshaji. Chezesha timu ikishambulia, Fabrice Ngoma anaenda kama namba 10. Timu ikikaba ndio Fabrice Ngoma unamkuta kama namba 8. Lakini angalia ndani yupo na nane na nane. Unamkuta ndani ana watu takriban watatu au wanne. Unamkuta ana Kibu Dennis. Umeona ana Yusuf Kagoma mtu chuma, alikuwa anamwambia Fabrice Ngoma nenda kokote unapopajua wewe.
Mimi niko hapa.
Nenda kusini, nenda kaskazini, nenda magharibi, nenda kusi, sijui. Mimi nipo hapa hapa.
Miraji.
Hakuna mduanzi yoyote hapa atayepita salama.
Miraji.
Weka tuweke.
Miraji. Trabi umemuona lakini Trabi.
Yaani zile sulumu walikuwa wanazofanya jana Yusuf Kagoma, kanikumbusha mtu mmoja anaitwa Danny Fletcher, mzee wa kazi chafu. Ferguson anaenda kumpanga kwenye mechi ya utarajii.
Lakini yani mechi za kawaida hapangwi.
Na anaenda kukufanyia kweli kazi chafu na ongei na refa.
Fegi.
Ndio Yusuf.
Miraji, Trabi umemuona center back ya Singida Black Star hiyo.
Oya baba. Baba, wale Singida jana walikuwa na watu. Yaani wale Singida isingekuwa ile milioni 50. Kwa sababu ile nayo ndio ilichangia tempa kwa Singida. Yaani ingekuwa bwana tunahitaji pointi 3 maandalizi tu. Oya ile mechi pangechimbika pale.
Wewe ile Trabi nzima.
Milioni 50 ilikaa sana kichwani. Ndio maana kila tukio walikuwa wanaona wanaonewa. Alafu wanashindwa kuelewa marefa wetu wana tabia gani. Twende tukaulize Singida Black Star kwa mechi zote walizocheza hawana faida na refa.
Tutoke hapo Miraji, nataka nimeshakuelewa.
Ushanielewa? Ndio maana nakwambia Chagamba, hawa marefa wetu wana mapungufu mengi, ndio maana ligi namba 5 namba 6 refa tunamtegemea kwenye mchezo mgumu ni huyu Arajige peke yake.
Mmoja. Miraji.
Ukimwangalia Tabi, ukimwangalia Kamara, ukimwangalia Imoro, ukimwangalia Kennedy Juma, ukimetacha Elvis Rupia, Chkei, wewe Chagamba, sisi tumeenda kushinda mechi ya kiume.
Kimwangalia Elvis Rupia. Wala wewe jamaa. Yeye jamaa. Miraji.
Yaani sisi tumepiga mchawi na paka wake.
Miraji.
Ushawahi kusikia mpiga mchawi na paka wake?
Kwani Elvis Rupia ana shida gani? Mbona kama afanyagi hivi?
Mbona hiyo unakataa mchawi na paka wake?
Sawa, nimekuelewa. Mchawi na paka wake.
Tumepiga mchawi na paka wake.
Kwamba aliyetumwa na aliyetuma.
Chagamba, mimi kitu ambacho nachofurahi, Mwenyezi Mungu kapokea dua zetu. Mmojawapo mimi nilikuwa naomba hiyo dua. Tumalize raundi ya kwanza tukiongoza ligi. Kuna watu wametuzidi mchezo, sisi tunaongoza ligi. Kuna watu tumewazidi mchezo, hata wakishinda sisi bado tunaongoza ligi.
Miraji.
Tumefungwa goli ndogo, tumeshinda goli nyingi. Tumeshinda michezo karibuni yote ugenini. Chagamba, Chagamba, mimi nawaombea dua viongozi wangu.
Yaani 100% ugenini.
Kitu wanachokifanya sasa hivi ndio kitu sisi tulikuwa tunakitaka.
Kipi? Ni kipi?
Mshikamano. Tayageni anagonga cheers na Mangungu. Magungu anagonga cheers na Magoli. Magongo anagonga cheers na Swedi Nkwabi. Swedi Nkwabi anagonga cheers na Mo. Mikwaruzano mipo, ipo. Kwa katika takriban katika sehemu yote wanaosimama watu wawili. Kukosana kupo, kupishana kupo.
Kupishana lazima.
Lakini mnamaliza vipi? Wakina mara moja tusijue. Sisi ndo burudani yetu. Kwa nini tusikupe ongera, tusiwape ongera yao? Timu wanaiandaa, tunaona njia wanaopita. Kuna michezo migumu Chagamba tumepita, tusingeziona dakika 9 baada ya 7 kama ungekuwa wana mshikamano. Ushanaelewa?
Yaani msingeziona 9 baadaye
Baada ya 7 tumeziona 9 baada ya 7. Kwa sababu gani? Mshikamano wao ndio kitu sisi tunachokihitaji. Wataona Chagamba kama sisi tutaongea, hatukatai kufungwa, hatukatai kushinda, hatukatai kusuluhu. Tunashindaje? Na tunapoikumbusha timu wasitutafsiri vibaya.
msitafasirie vibaya.
Hawajui tuna hali gani, hawajui kipindi kile. Umeona tunaongea kichwani tuna nini? Madini zingine yashakuwa mengi. Sio, umeelewa hapa?
Manyanyaso yamezidi mtaani.
Sio, unaelewa bwana Gamba? Kwa hiyo watuvumilie. Sisi ndio tunataka kitu kama hiko. Hawaendi kuomba interview. Mbona kwenda kumuuliza, kwenda kumzungumzia Jean Charles Ahoua. Kwa nini afanye kitu ambacho cha udambi udambi, lakini angalia namba zake.
Ndio.
Hawaendi kuomba interview. Kwa nini unaenda kumchukua Kamara, timu alokupo alotoka alikopo ingia toka, hana namba maalum, waliona nini kwake? Hawaendi. Wao wanakimbiza mwizi kimya kimya, wanatuachia sisi. Kwenye mapungufu tunaongea, watu sikilize. Kwenye faida tunaongea, watu sikilize.
Miraji, ngoja sasa tusikeshe. Cha mwisho nataka nikuulize. Mimi kuna interview nimeiona Azam anaipeleka.
Ndio.
Inamhusu Ladack Chasambi. Ile interview nimeangalia takriban kwa mara ya 4. Kwanza haichoshi kuangalia.
Ndio.
Halafu ukimwangalia Ladack anachokizungumza, yani kwenye uso wake unaona uhalisia wa anachokizungumza.
Ndio.
Umeifuatilia ile interview?
Nimeifuatilia.
Mimi nimeangalia kama mara 4 sasa hivi.
Naona tu kwenye mitandao hata kufanya mambo ya makubwa.
Yaani jambo nilotaka nikuulize ni kwamba wakati anaulizwa role model wako ni nani, akauliza kwa Simba, akaambiwa ndio, akasema kwa Simba hapana.
Ndio.
Akaulizwa kwa ligi nzima, akamtaja Maxi Mpia Nzengeli, mchezaji kutoka Young African. Wanahisi watu ya kwamba huenda Chasambi anatamani kucheza na Maxi Mpia Nzengeli.
Basi sawa, Mo kalisikia atamletea Maxi.
Yani kama sio Ladack aende kule, Max aje huku.
Kwa Simba hii hakuna mtu anaweza kutia mkono kwa wachezaji wa Simba waliokuwa kwenye ubora wa kumchukua. Hamna. Nisikilize mimi. Ukiona Simba hii mchezaji yote kaondoka, sisi tumeridhia aende. Umeona? Ila kuchukua sisi sehemu nyingine kuja kuleta kwetu, uwezo wetu nao kwa sasa.
Kwa Mo amesikia kilio cha Ladack Chasambi.
Kasikia na ana haki kwa sababu hata ukisikiza interview za Pogba, interview ya kwanza Pogba anaongea kipindi ambacho anatoka Manchester United anaenda Juve. Alitaja timu yake pendwa ni Arsenal. Umeona, lakini kachezea Arsenal. Hajachezea Arsenal.
Hajawahi hata kugusa.
Cristiano Ronaldo timu ya ndoto yake Real Madrid. Umeona? Kylian Mbappe timu ya ndoto yake Real Madrid. Sasa kama Chasambi yeye kamtaja Max Nzengeli ndio role model wake, shida ipo wapi?
Hamna shida. Kama anataka kucheza naye
Basi Mo kapokea dua zake, atamletea, atacheza naye, awe naye karibu.
Shida ipo wapi? Hata mimi sasa hivi ukiniuliza mchezaji wako bora kwa raundi hii ya kwanza nani? Faisal Salum Toto.
Wewe unamjua huyo.
Umeona kiungo bora Jean Charles Ahoua. Kiungo bora Jean Charles Ahoua.
Top scorer wako Elvis Rupia.
Top scorer sasa hivi kama unavunja ligi Rupia. Sasa utakataa nini wakati namba zinaonesha?
Ila Rupia.
Si unanielewa? Kipa bora no doubt.
Pin Kamara.
Pin Kamara Spider-Man.
Clean sheet 12.
Mtu chuma anajua muda huu. Umeona timu iende vipi, anajua muda huu timu ipunguze spidi vipi.
Ila pale Miraji kipa mnaye.
Chagamba
Bwana, ukurasa wa Simba Sports SSC msimu 2024 ndo nusu imemalizika, 2025 inakuja, lakini kwa leo naomba turuhusiwe kuufunga ule ukurasa. Tumebakiza kurasa moja tu ambayo tunahitaji kuizungumza, ambayo mechi yake ni leo. Young African wakicheza na Fountain Gate. Ndugu yangu Isambuzi ashajimaliza.
atakufa.
Ashajimaliza.
Ai, Sambuzi kajimaliza, ndo kaida yake au ndo kaida waongeaji wetu wa sasa hivi. Lakini kwa ubora wa Yanga, kwa quality ya Yanga na Fountain Gate, yatokee tu maajabu ya mpira.
Na Fountain. Hapo nimeona wamejimaliza wengi. Wamejimaliza wengi jana
Nisikilize Chagamba, yatokee tu maajabu, yatokee tu maajabu ya mpira.
ya mpira.
Kwa nini mechi ya Simba na Singida tulisema mechi ngumu? Ukiangalia umeona ubora wa wachezaji mmoja mmoja. Umeona ukiangalia namba za Singida, sijui unanielewa, wanamiliki mchezaji Emmanuel Adebayo, si alitusumbua.
Victoria na Albayo.
Victoria Adebayo, si alitusumbua. Mwangalie Rupia, Maluni Chikei, mwangalie Chabi, mwangalie Imoro.
Lakini wamempata jioni wale. Hata ile chuma ile.
Umeona wanamiliki wanamume na dirisha dogo anaenda kuingiza tena wanamume.
Ile chuma.
La twende awe Fountain Gate. Mchezaji mmoja mmoja, angalia hapa kati kiwango chao walichokionyesha hapa kati. Angalia mlolongo wa timu mzima katika hizi mechi za karibuni kabla hajaenda kukutana na Yanga.
Walikutana na majanga hapa kati.
Ameenda kukutana na majanga. Sasa angalia hiyo quality ulienda kukutana nayo. Ni daraja la Yanga.
Basi mimi naomba tu
Ushanielewa? Kwa hiyo Yanga kama atapoteza mchezo wa leo au kasulu mchezo wa leo, kaamua tu kujizalilisha mwenyewe.
Atakuwa kama kujidhalilisha tu. Tumekunja hiyo kurasa na nikukumbusha kwamba kufunga kwetu kurasa ya Simba msimu 2024 nusu yake kuelekea 2025 kunawezeshwa na MGen Insurance Company, ambao hawa ndio mabingwa wa baba ya kukupa bima nchini Tanzania, wakiwa na bima tofauti tofauti ikiwemo bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini iko bima kwa ajili ya makazi, iko bima kwa ajili ya ujenzi, iko bima kwa ajili ya kilimo, iko bima kwa ajili ya biashara, ambao hawa makao yao makuu yanapatikana Victoria Place, barabara Bagamoyo, phone namba 1 pale. Lakini kupitia QR code hii unaweza kuscan wakati sisi tunazungumza ama tunaifunga ile kurasa ya Simba 2024, unaweza ukakata bima yako mtandaoni wakati sisi bado tunaendelea kuzungumza. Lakini sawa kwamba mawakala wa MJ wanapatikana Tanzania nzima na visiwani Zanzibar, kazi yao kubwa, masaa 24 wanakupa bima katika muda ambao wewe unahitaji. Lakini tulikuwa na Kauga Kanzu Classic, nao pia wametuwezesha kuifunga kurasa ya Simba mwaka 2024. Wametuwezesha Kauga Kanzu Classic ambao hawa wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume, ambao hawa makao yao makuu yanapatikana Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini pale Dodoma Masjid Gaddafi pamoja na Arusha Road. Shukran sana.